Tayari.
Huku zikiwa zimesalia siku 10 pekee kabla ya vyama vya kisiasa kubaini mbivu na mbichi katika shughuli ya mchujo na kuwachagua watakaopeperusha bendera ya kuwania viti mbalimbali katika uchaguzi mkuu ujao, migawanyiko tayari imeanza kuibuka hata kabla ya wino kukauka, baada ya kamati kuu ya muungano wa CORD kuamua kuwa muungano huo utafanya uteuzi wa pamoja.
We are refuting the joint nominations.
Baadhi ya vyama tanzu katika muungano huo sasa vimejitokeza kupinga hatua hiyo.
Wakati huu Wakenya wamegutuka na sisi pia tumegutuka. Mwenye anataka support yetu, tukutane kwa urais na udeputy rais. Chama chetu cha TIP akijasimamisha rais, akijasimamisha, sisi tumevolunteer. Tumevolunteer. Sisi yu walete, TIP walete. Mnataka nyinyi mlete nye peke yenu? Kama sisi mnasema sisi ni partners. What is wrong with the TIP MP?
People cannot come and dictate to us. And my partners have made it very clear. The CORD partners have made it very clear. We are not going to sit with the four. If we are going to negotiate, we'll negotiate with the Prime Minister and the Vice President.
Na swala hili ndilo lilimfanya Waziri Mkuu Raila Odinga kujitokeza na kutoa hakikisho kuwa sio maeneo yote ambayo atafanya uteuzi wa pamoja, huku pia akipanga mkutano na viongozi wa vyama hivyo vidogo.
Kuna eneo zingine tutafanya mchujo pamoja. Maana yake hatutaki kuona kama kura yetu inatenganishwa hapa na pale, inagawanyika, alafu wale ambao tunashindana nao wanapita hapa katikati. Tunataka kuona kama wale ambao watashindwa kwa mchujo watakuwa makampena wa wale ambao watakuwa wameshinda. Si sawa sawa?
Hata hivyo, sio wagombeaji wote wanakubaliana na msimamo wa Odinga. Vinara wa vyama tanzu vya muungano wa CORD wakiongozwa na kinara wa chama cha Tip Tip aliyekuwa mbunge wa Kibwezi Kalembe Ndile waliongoza kikao na wanahabari kupinga uteuzi wa pamoja, huku wakidai kuwa ni njama ya vyama vikubwa kuvunja vyama vyao.
Hivi vyama vilikuwa vifanye nomination sijui tarehe 14. Kwa nini walichange waweke 17? Ni kwa sababu wanajua wanataka kufungia watu wafanye ile okora yao, wafungie watu. Kwa hivyo hakuna kitu ya kuongea hapo. Kwa hivyo mimi nasi wafuasi wetu wakuja haraka, wenye wanafikiria watanyongwa kule, wakuje kabla hawajanyongwa. Hiyo ndio apili yangu.
Hakuna joint nomination. There is no joint nomination. Sisi tulianza, watu wameapply.
Na sio vyama hivi tu, kwani baadhi ya wagombeaji viti mbalimbali kutoka eneo la Ukambani kwa tikiti ya chama cha Wiper ambaye kiongozi wake ni makamu wa rais Kalonzo Musyoka wamejitokeza kupinga hatua hii na vilevile kupuuzilia mbali bodi hiyo ya uchaguzi.
Each party should be able to exercise and be able to carry on the nomination exercise separately, which that is also the position that was taken at Uhuru Park.
Hata hivyo, muungano wa Jubilee vilevile hujasazwa. Wagombeaji wa viti mbalimbali kupitia chama cha TNA tayari wamezua hofu kuwa huenda baadhi yao watapewa uteuzi wa moja kwa moja.
And I am the one going to be the custodian. Those are propaganda meant to woo some of our candidates away from the party. Nobody, and if anybody can produce a single certificate, I'll not hesitate to resign.
Shughuli hii ya uteuzi huenda ikawa kama uchaguzi wa mwigo, kwani baada ya uteuzi huo wengi wa wagombeaji wakiwemo vigogo wa kisiasa wataanza kukimbilia vyama vidogo vidogo ili kupata uteuzi wa njia ya haraka, na hivyo basi kufanya vyama hivyo vidogo kunufaika zaidi baada ya kupokea watakaolambishwa sakafu wakati wa mchujo. Mbali na hayo, shughuli hii huenda ikaathiri umaarufu wa baadhi ya wagombea kiti cha urais iwapo wandani wao wa kisiasa katika kaunti mbalimbali watashindwa katika shughuli hiyo ya mchujo. Chris Thairu, Citizen Nipashe.